Naam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumaini ya kwamba mpaka sasa bado mnaendelea salama salimini, na hiyo ndio furaha yetu na basi wacha tuwakaribisheni kwa mara nyingine tena kusikiliza awamu hii ya habari za matangazo ya matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kutengeneza vichwa vya habari katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hali ya kiusalama inazidi kuwa tete. Tuanzie huko mkoani Kivu Kusini ambako mji wa Tushunguti, makao makuu ya Grupema ya Ziralo katika wilaya ya Kalehe, kwa mara nyingine umeangukia mikononi mwa waasi wa AFC M23 baada ya mapigano makali ya siku mbili dhidi ya wapiganaji wa Zalendo, na hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinavyofanana. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mashambulizi ya waasi yalianza kwa kulenga ngome za wazalendo katika mji huo wenye umuhimu wa kimkakati uliopo mpakani mwa majimbo ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Mapigano yaliyoendelea bila kukoma hadi siku iliyofuata hatimaye yaliwalazimu wazalendo kuondoka na hivyo kuruhusu AFC M23 RDF kurejesha udhibiti wa Tushunguti takriban miezi miwili baada ya kuupoteza. Kutokana na shinikizo hilo la kijeshi, wapiganaji wazalendo walijiondoa kuelekea eneo la Biriko lililopo katika wilaya ya Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Mabadiliko haya mapya ya kijeshi yanatokea katika hali ya usalama iliyo tayari kuwa tete sana katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na nafasi yake ya kijiografia kati ya majimbo mawili yanayokumbwa na migogoro ya mara kwa mara. Tushunguti imekuwa eneo la kimkakati linalogombaniwa mara kwa mara na pande zinazopigana. Wakati huo huo, hali ya kibinadamu imeendelea kuzorota haraka. Kusonga mbele kwa waasi kumesababisha wimbi kubwa la watu kukimbia makazi yao wakihofia usalama wao. Familia nyingi kutoka Tushunguti na vijiji jirani zimekimbilia katika grupema ya Waloa-Loanda iliyopo katika wilaya jirani ya Walikale. Wakimbizi hao wamekusanyika hasa katika maeneo ya Lulambo, Biriko na Kilambo ambako wanapokelewa na familia za wenyeji. Hata hivyo, hali yao ni ngumu, kwani wengi wao wamewasili bila mali yoyote, wakilazimika kuacha kila kitu walichokuwa nacho ili kuokoa maisha yao. Idadi kamili ya watu waliokimbia bado haijajulikana, kwani harakati za wakazi bado zinaendelea. Kutokana na hali hiyo, viongozi wa kimila pamoja na wanajamii wa Waloa-Loanda wameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa mgogoro wa kibinadamu kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha kuwahudumia wakimbizi hao. Hivyo basi, wito wa dharura umetolewa kwa mashirika ya kibinadamu ili yafanye haraka zoezi la kuwatambua na kuhesabu familia zilizoathirika, hatua muhimu kwa ajili ya kuandaa msaada wa haraka unaofaa kwao. Huku katika muktadha huu tu wa vita hivyo vya huko Tushunguti, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa hiyo hiyo jana Jumanne tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu tunao, kutoka kwa vyanzo vya ndani vinadai kuwa walitekeleza mashambulizi huko huko wilayani Kalehe, huku operesheni hiyo ilifanyika kwa kutumia ndege zisizo na rubani za kivita, yani drone, zilizolenga kituo cha kimkakati cha waasi wa M23 RDF kilichokuwa kwenye milima ya Lumbishi. Lengo kuu la shambulio hilo lilikuwa ni mfumo wa ulinzi wa angani, yani Sol Air, wa waasi hao uliokuwa ukitumika kulinda ngome zao dhidi ya mashambulizi ya anga. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa kifaa hicho kiliharibiwa wakati wa operesheni, jambo linalochukuliwa kama pigo kubwa kwa uwezo wa kujilinda wa kundi hilo la waasi katika eneo hilo. Kuharibiwa kwa mfumo huo kunatajwa kupunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa M23 na washirika wake kujikinga dhidi ya mashambulizi ya anga na vikosi vya serikali. Kwa mtazamo wa kijeshi, hatua hiyo inaweza kuipa FARDC faida ya kimkakati, hasa kwa Kupunguza hatari zinazotokana na uwepo wa mifumo ya kupambana na ndege katika eneo hilo muhimu. Operesheni hiyo inaonekana kuwa sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuongeza mashambulizi dhidi ya waasi na kurejesha udhibiti wa maeneo yenye mvutano katika Kivu Kusini. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya waliouawa au kujeruhiwa upande wa waasi. Wakati huo huo, hali ya usalama katika eneo hilo la Kalehe inaendelea kuwa ya wasiwasi, huku mapigano ya hapa na pale ikiendelea kuripotiwa kati ya pande zinazopinzana. Na tukielekea huko mkoani Kivu Kaskazini, kuna tukio la kusikitisha ambalo likihusisha mwanajeshi wa FARDC limetokea katika kijiji cha Bushimo kilichopo katika mji wa Pinga wilayani Masisi. Mwanajeshi huyo amekamatwa kwa tuhuma za kumuua raia mmoja kufuatia mgogoro wa kifamilia uliogeuka kuwa vurugu. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama vya eneo hilo, vinadai kuwa mtuhumiwa huyo anahitajwa kuwa ni askari wa kikosi cha 3304 ama 3304 bataillon cha FARDC. Alikuwa katika mabishano makali na mke wake nyumbani kwao. Kadiri mzozo ulivyozidi kuwa mkali, mwanamke huyo alijaribu kukimbia na kujisitiri katika nyumba ya jirani. Ni katika mazingira hayo ndipo tukio liligeuka kuwa la maafa. Kwa mujibu wa mashahidi, jirani mmoja aliyefahamika kwa jina la Munguiko Kabiri Kangu alijaribu kuingilia kati ili kutuliza hali na kumlinda mwanamke huyo aliyekuwa hatarini. Hata hivyo, inadaiwa kuwa mwanajeshi huyo alimfyatulia risasi jirani huyo na kumuua papo hapo. Baada ya tukio hilo, anaripotiwa kuchukua mwili wa marehemu na kuutupa katika mto Mweso katika jaribio la kuficha ushahidi. Mwili wa marehemu ulipatikana mapema ya asubuhi ya jana Jumanne tarehe 5 mwezi huu wa 5 na mwaka huu majira ya saa 12 alfajiri ama 6h du matin katika eneo la Bushimo ndani ya grupema ya Bashali Mokoto. Ugunduzi huo ulizua huzuni kubwa na hasira miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Maafisa wa usalama mjini Pinga wamethibitisha kukamatwa kwa mwanajeshi huyo anayeshukiwa kuhusika na mauaji hayo. Hivi sasa anashikiliwa akisubiri kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua za kisheria. Tukio hili linaibua tena wasiwasi kuhusu vitendo vya ukiukaji vinavyofanywa na baadhi ya watu waliovaa sare za kijeshi, hasa katika maeneo ambayo tayari yanakumbwa na hali mbaya ya usalama. Katika wilaya ya Masisi, wanaharakati wa kijamii wanatoa wito wa uchunguzi wa kina na haki itendeke haraka ili kuzuia hali ya kutokujali sheria na kurejesha imani ya wananchi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Na huko mkoani Ituri, mashambulizi mawili yaliratibiwa yanayodaiwa kufanywa na waasi wa ADF yameripotiwa mapema asubuhi mwa jana Jumanne tarehe 5 mwezi huu wa 5 na mwaka huu tunao katika grupema ya Banda Vilemba ndani ya sheferia wa Lesevonkutu wilayani Irumu kwenye muhimili ama akse ya kimkakati ya barabara ya Komanda na Luna kwenye route nationale numero 4. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya eneo hilo, vinadai kuwa washambuliaji waliyalenga kwa wakati mmoja vijiji vya Mabume na Mambelenga, hadi hali iliyosababisha hofu kubwa miongoni mwa raia. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya angalau raia watatu kulingana na tathmini ya awali, huku watu wengine kadhaa wakijeruhiwa, baadhi yao wakiwa katika hali mbaya. Hali ya usalama bado ni tete katika eneo hilo, ingawa kuna utulivu wa muda mfupi ulioshuhudiwa saa chache baada ya mashambulizi. Hofu bado imetanda miongoni mwa wakazi. Familia nyingi zimekimbia makazi yao kwa haraka kwa kuhofia mashambulizi mengine, na tayari kuna taarifa za watu wengi kuhamia maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Wadau wa ndani wanaeleza kuwa muhimili huo ama akse hiyo ya barabara imekuwa ikikabiliwa mara kwa mara na mashambulizi ya makundi ya waasi wanaoendesha shughuli zao katika eneo hilo. Mashambulizi haya mapya yanaweza kuongeza zaidi hali mbaya ya kibinadamu katika sehemu hii ya Ituri ambayo tayari imekuwa ikikumbwa na matukio ya mara kwa mara ya vurugu na watu kukimbia makazi yao.
Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa habari za matukio ya kila siku kwa wale ambao wanazidi kutengeneza vichwa vya habari katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafurahi kuona ulianza nasi na pia umekuja kumaliza nasi, na basi kwa kuzidi kuhabarika zaidi, tunakusihi ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uendelee kufaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa, tunawashukuruni.